Bunge oye! Bunge oye! Mimi ni one term. Mimi Mkale one term.
Hata anatembea akiingia serikali.
Na jambo la kwanza nitaanza kupongeza msichana Muthoni. Umefanya jambo la maana na vijana wengi kama wewe waonea hapo pia na wajue ya kwamba kila kitu ni kujitolea, sio eti wewe unalala tu alafu ijilete. Umefanya vizuri na umefanya vizuri sana, na wengine pia waige mfano yako. Nakushukuru sana kwa sababu umeng'ang'ana na ukang'ang'ana. Ile kitu yenye ulikosea ungeinform Wakenya sisi tujue venye tunaweza fanya ili tuone mambo yako itakuwa namna gani. Lakini sawa, tumeshukuru chenye umefanya. Haya, jambo la kwanza naanza na huyu baba wa Roma. Baba wa Roma ni kweli venye amekaa na Moi. Moi amekwisha akakufa. Sasa kale ka spirit ni kama kanamsumbua, kanamuita polepole, yeye pia aende wapi kufuata Moi wake, kwa sababu ni kama hana akili. Huwezi ambia mtu mwenzako ati usikuje parliament. Parliament ulijenga kwako. Hiyo State House ulikuwa umejenga hapo Kabuchai, ama ya familia yako, ama ni ya Wetangula huko. Kichwa yako ndio mbaya na ndio mbaya zaidi. Huyo Natembeya ana uwezo wa kutembea huko kwa sababu anatafutia watu wake pesa.
Yes.
Na hakuna siku Natembeya, kwanza Natembeya, kwanza niwache nikwambie hivi. Enda huko uchukue pesa, saidia watu wako huko kaunti yako.
Serikali kuna pesa.
Wafanikiwe na hiyo pesa.
Serikali.
Jambo lingine, wakati hiyo pesa unazichukua 2027 uanze kutayarisha kuwapeleka wapi nyumbani kina Ruto na Wetangula wake waende na Mudavadi.
Kutoka kwa serikali.
Usinyamaze, chukua hizo pesa. Raila alituambia, nani Riggy G alituambia pembe nini, ndovu haizikwangi na nini na pembe. Enda chukua hizo pesa kwanza, chukua hizo pesa, enda fanyia miradi. Mambo ya Wetangula wachana nayo. Wetangula ni kama kichwa imeanza kuruka, tutampeleka huko Mathare tujue akili yake iko namna gani. Wewe simama kama mwanaume, na tunajua ya kwamba 2027 tuko nyuma yako na hakuna siku utaingia kwa serikali. Hiyo ndio kitu ndio tunajua. Wewe ni mtu muungwana sana, na wewe utakuwa opposition na utakuwa kesho, hiyo kesho ingine utakuwa president. Na hii Kenya tunakutambua wewe kwa sababu wewe huwezi badilika na huwezi ende kwa mrengo ya watu wezi. Hauwezi ukaenda kwa watu wenye wanyang'anyi kwa mifuko ya wananchi. Hiyo ndio najua.
Sasa anaenda wapi?
Wewe fanya namna hiyo na ujipange sawa sawa.
Asante.
Na mbona mnanipangia yaani mnanipeleka peleka namna hiyo
Asante, masaa, masaa, masaa bwana, saa, time.